Assalamu alaikum Tanzania, ni Haji Sande Manara. Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC kumalizika katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza hapo jana kwa sare ya bao 1-1, timu zote zikigawana pointi moja moja katika ligi kuu ya Tanzania bara, Azam akiendelea kusalia nafasi ya pili na Simba akiendelea kusalia nafasi ya tatu. Kileleni wapo wananchi na alama zao 37 wakitengeneza gepu la alama 5 na Azam alama 7 dhidi ya Simba Sports Club. Haji Manara akasema aise, kumbe vita kugombea nafasi ya pili bado mbichi hivi. Sasa itakuwaje? Azam FC atachukua yeye au Makolo ambao wao ndio wazoefu wa hiyo nafasi ya namba 2? Nani kuwa wa pili msimu huu? Muhimu wasimdharau KMC anawapumlia kwa nyuma. NB nasikia kinyamkera kinalilia marudio ya Azam TV. Iliisha hivyo hivyo, ila kiukweli iweke VAR madunduka wanashuka daraja, kwa maana kama Simba Sports Club jana wangeweza kupewa haki yao ya tukio la penati kwa Pa Omar Jobe, basi wangeweza kuvuna alama tatu muhimu. Ni kweli kuna baadhi ya wachambuzi wa soka watakuwa wanalipwa ili kutetea uhovyohovyo, sio kwa hiyo offside na sio kwa hilo goli halali, labda kama refa anatoka Kingwenga huko clear offside. Na Azam TV katika ubora wao wamekupa kila engo inayoonyesha kwamba Sheikh Kibu Dennis kwenye kibanda cha simu akiwa ameotea. Azam TV nyie ndio mmeupa thamani mpira wetu wa ligi yetu, na nyie ndio mmeifanya ligi yetu kuwa bora, na nyie pia tunatambua wanaoitwa wachambuzi ambao baadhi yao wanawakosoa kisa ni hizo laki laki zao ambazo wanapewa. Value yenu tunaijua sisi watu halisi wa football. Ila jana Simba Sports Club wamenyimwa nafasi ya kupata ushindi kwa maana Pa Omar Jobe alichezewa madhambi ndani ya penalty box, lakini waamuzi wa pembeni na mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko akaamua kuwanyonga Simba Sports Club. Hatimaye Simba anaendelea kusalia kwenye nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Azam akiendelea kusalia nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza yupo Young Africa. Simba Sports Club wanayo kazi kubwa wakiwa wamecheza michezo 13, bado safari ni ndefu, wanayo michezo takriban 16 ya ligi kuu ya Tanzania bara. Je, ni kweli kuna baadhi ya wachambuzi wa soka wanalipwa ili kuzitetea hizi timu kubwa? Kwa maana kuna wachambuzi huwa wanaibuka kutoa uchambuzi wao mara tu inapocheza timu fulani, lakini kuna timu ikicheza hautawahi kusikia chochote wakizungumza, bali wanakuja wanatoa tu update kuhusu kilichotokea uwanjani, labda matokeo ni ngapi ngapi, wanamaliza. Ila inapotokea timu moja imecheza, huwa wachambuzi wanaingia deep zaidi kutafuta matatizo na kutafuta sababu ambazo zitakuja kuwafanya waweze kutetea katika. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiibua hoja mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuhusu matukio mbalimbali yanayotokea katika viwanja tofauti tofauti katika mechi za ligi kuu ya Tanzania bara ni Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa ambaye jana ameibua sakata la Azam TV kwamba mkataba wao wa miaka 10 unaendelea kutunyanyasa wale watazamaji wa Azam TV. Hatuoni zile burudani, ile burudani na ladha halisi ya kuonyeshwa mechi live kupitia Azam TV.